Serikali hii, serikali ya William Ruto, mnatudharau sana sisi Wakisii. Hii serikali na kila mtu ako kwa hii serikali, mnatudharau, mnadharau Wakisii sana. Yaani sisi kama Wakisii kazi yetu ni kuangalia kwa TV vile ambavyo mnapeleka maji, stima, Ol Kalou siku sijui mbili ama ni tatu, barabara ikatengenezwa, lami ikatandikwa chini, yani chap chap. Alafu mtangaze ati mko na huko function kubwa ya serikali, function kubwa mtangaze mko nayo huko Kisii ya serikali ati empowerment. Wakisii wamejitolea, wameamka asubuhi wakisema he, wacha waende waone sasa zile vitu pia watu wengine wanapata, pia watapata. Alafu wafike huko wapate mabasin na masuruali. Ayayayayaya. Donya, mi sina ubaya na wewe Donya, sina ubaya na wewe, lakini yani uende mpaka State House uchukue pesa ya kufanya function ununulie watu masuruali, surely. And then unajua kitu imenikasirisha na hiyo story sana. Sasa now watu wananiambianga, oh, kazi yako ni kucomplain. Wacha nikuexplainie. Me, I have plans as the incoming women rep of Kisii. Yani kama mama county ambaye anaingia Kisii, niko na plans. Na wacha niwaambie kitu ambayo Wakisii wengi hawajui. Hiyo kiti ya women rep, watu wanashinda wakidanganya, mumedanganywa for 5 years ati hakuna pesa, unajua hii kiti haina pesa. Ndiyo, haina pesa kama hiyo ya mjumbe. Lakini Kisii County financial year 2022-2023 waliingiza 80 million per year. Kiti ya ngafu, kiti ya women rep. Saizi hiyo pesa enye women rep anapata per year ya kutumikia watu na empowerment, anapata 90 million. Ndio maana uliona nimeandika kwa post yangu huko Facebook nimekasirika kwa sababu mtu anachukua 90 million per year. Yani for every 12 months uko na 90 million. Yani hata ukikaa chini useme ufanye tu ile hesabu ya kiujinga, ufanye 90 million divide by 9 constituencies of Kisii. At least kila constituency Kisii, Korubobasi all the way, 9 of them, Bomachoge, huku hapa Getutu, hapa Nyaribari, ndio ufike hiyo Bonchari pali unapeana masuruali. At least kila constituency ingeweza kukuonyesha 10 million worth of impact, kazi ambayo women rep amefanya huko Kisii County. Ndio maana umeona hii nayo nimekasirika. Mimi huwa napeana pads, lakini ifike mahali unatuletea watu kutoka State House, wanaume watuletea masuruali. Mnatudharau. Alafu unajua ingekuwa mimi niko kwa ofisi ambaye ninapatiwa 10 million per constituency per year na siwezi kuja kuonyesha kenye 10 million imefanya. By the way, kuna watu wataniambia patio mimi ni propaganda. I'm telling you the budget ya woman rep county Kisii saizi imefika 90 million per year roughly, na hiyo 90 million inakwanga imedividiwa 5 times. Kitu ya kwanza ambayo 90 million, number 1, tunaweza zita kama 5 votes. Number 1, administration. Wale watu ambao wanafanya kazi kwa hiyo ofisi, mshahara zao zikilipwa, ile mafuta inatumika kwa kuzunguka pale kwa watu kuangalia sijui ni projects gani ama kwenda kuangalia watu ndio ujue utawategemea vipi, inatumika hapo, ulipe ofisi hizo, maji, stima, whatever, administration. That is the first vote. Second vote, kuna kitu ambayo inaitwa Women Economic Empowerment. Women Economic Empowerment iko katika ofisi ya Woman Rep. Huyo ambayo leo ametuletea watu State House, ametuletea masuruali. Ako na budget ya Women Economic Empowerment. Na hapo ndio unasikia kuna machama ambayo zinategemewa na hazipewi loan, ati kama ile loan ati sijui hustler manini, inapewa grant. Yani wanapewa pesa ambazo si lazima warudishe, kuanzisha mabiashara, kuendeleza mabiashara na kufanya economic empowerment. Hiyo ni inakwambia number 2. Number 3, kuna mahali ambayo hiyo pesa ya 90 million kuna a budget of it ambayo inaenda kufanya nini? County-wide projects. County-wide projects. Donya, mimi sina ubaya na wewe, lakini the total of now 4 years going to 5 ya county-wide projects umefanya ni 7 boreholes. Hata tukisema tutakula kabisa pesa kabisa kwa procurement, borehole moja useme ni 5 million, one off times 7, hiyo ni 35 million. Na hiyo ni pesa ametumia mara moja. I've told you 90 million si ya the whole 5 years, ni per year. Kwa hivyo every year kuna pesa ambayo inafaa kwenda kwa county-wide projects.
Donya ameweka borehole ngapi? Saba for the last 4 years. Unaelewa kwa nini nakasirika na hizi masuruali mmetuletea leo Kisii? Haya, ukienda the next vote wako na bursary. Bursary nilisikia mtu akisema, ya gaki women rep seat iko tu na bursary ya 2 million. Per quarter. Per year is 12 million. 12 million for bursary of people ambayo hawajiwezi iko na impact kabisa kubwa. Hiyo bado tunaangalianga tu hiyo bursary inaenda wapi. Alafu jue bado kuna pesa kwa hiyo ofisi ya civic education. Sasa wacha nikuulize. You know, as an incoming woman rep, kwa nini lazima nikasirike? Kwa sababu kitu ya kwanza, kama unapewa pesa 90 million ya kufanya economic empowerment the whole year, alafu unangojea 12 months to election ukuje ununulie watu mabasin na masuruali Kisii, na wewe ni mtu uko kwa ofisi ambaye iko na pesa, every year ungekuwa unafanya economic empowerment. Na by the way, msione ati niko na ubaya ama nini, I'm just giving you the facts of the matter. It is one thing to insult Abagusii, kutuambia kama sisi si watu ambayo wanaweza kufanyiwa kazi ya maana sana kutoka kiti ya women rep, lakini kukuja kutudanganya na kujaribu kutufunika macho na masuruali kutoka State House, it is an insult. Na wacha niseme hivi, before you come to any constituency, because I know Donya, you are vying in Bonchari constituency, before you come to any constituency as a sitting woman representative, tuonyeshe kwanza 90 million per year for the last 4 years, ile empowerment ambayo umepatia wamama. Na unajua empowerment ya wamama, as an incoming women rep, I have been saying this. Mama si lazima muingize kwa kikundi, mwambie kaeni wa kikundi, vikundi za 10 chama, muende kuweka manyanya na vitunguu kwa soko, chukua 50,000. Hapana. Nimekuwa nikiwaambia Kisii wamama, kuna wamama wengi sana wanaweza kukua extension officers. Kuna maservices nyingi sana ambazo serikali wanaenda kuchukua kutoka kampuni za nje ambazo wamama Kisii wanafaa waangaliwe, watrainiwe, waambiwe. Kama saizi hata hiyo kitu nimeona ya county government ya Simba ya Green Army. Kama Donya ni mtu angekuwa tu anajali hao wamama, amepelekea masuruali leo, kitu ya kwanza ungepigania wamama wapewe hizo kazi. Empowerment does not mean ushinde umeshikanisha wamama kwa vikundi, unaambia shikaneni kwa mavikundi, mweke machama, alafu mnatupia pesa, wengine hata hawajui biashara, mnaambia mogore vichuchu, mokorege, na mtu hajai kufanya biashara, labda yeye ni kazi anataka. Empowerment, economic empowerment is in many forms. Those people can be trained to enter the job market from the county government. Those people can be, hata si wamama peke yake, including people with disability. There are so many ways, and I am so disappointed that for 90 million Kenya shillings per financial year, the office of the county woman representative of Kisii County has gone and collected all the women reps from national platform, including Farouk Kibet, kukuja kutuletea mabasin na masuruali. That is how you have reduced the women and the community, the Omogusii community. Yaani mumetushukisha kama watu, mkaona sisi si watu ambao wanafaa kufanyiwa kazi ya maana na pesa ambayo imewekwa kutufanyia kazi. Sisi ni watu ambao tutadanganywa, tupelekwe juu chini, tufanyiwe ujinga, alafu 12 months to election, muende mtununulie mabasin na masuruali. Sijui ni kama mnataka kutuambia tuende tukaoshe pale nini na masuruali tuvae ndio mseme economic empowerment. Shame on you. Shame on you.